Katibu wa Halmashauri Kuu NEC ya Chama cha Mapinduzi CCM anayehusika na itikadi, uenezi na mafunzo CPA Amos Makala amewataka Watanzania kupuuza madai ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwamba uchaguzi hautafanyika bila mabadiliko ya mfumo wa uchaguzi. Akizungumza siku ya leo Machi 4, 2025 katika kikao cha viongozi wa CCM wa mashina, kata, matawi na mabalozi wa wilaya ya Kinondoni mkoani Dar es Salaam, Makala amesema kuwa Chadema inakosea kuwaambia wafuasi wao wasijiandikishe kwa madai kuwa hakutakuwa na uchaguzi. Ameendelea kusisitiza kuwa uchaguzi utafanyika kwa mujibu wa sheria na katiba na kwamba madai ya Chadema kwamba no reform no election ni propaganda zisizo za msingi. Kauli yake inakuja huku mijadala ikiendelea kuhusu mustakabali wa uchaguzi na msimamo wa vyama vya siasa juu ya mazingira ya kisiasa nchini Tanzania. Msikilize Amos Makala alafu toa maoni yako hapo.
Chadema wao wameshawaambia wananchi wafuasi wao wasijiandikishe kwa sababu hakutokuwa na uchaguzi. Kwa hiyo wameanza kushindwa kabla, yaani wamethubutu, pamoja na mgogoro mkubwa walionao, wanajiongezea matatizo katika uchaguzi huu kwa kukosa wanachama wao kujiandikisha. Nilimsikia ndugu yangu sana wa nyumbani Tundu Lissu anasema ujiandikishe iweje? So what? Nikasema shughuli imeisha hapo. Hawa wameshakubali kushindwa. Kwa hiyo wamewaambia wasijiandikishe. Mimi nawaomba Watanzania wote tukajiandikishe. Wamesema kwamba no reforms, no election. Sisi tunawaambia reforms zimeshafanyika na uchaguzi utafanyika. Nataka niseme ukweli, puuzeni propaganda hadaa kwamba eti no reform no election. Hakuna jambo kama hilo, uchaguzi upo. Na nasema Tundu Lissu na wenzake wasiwadanganye Watanzania, hawana mamlaka wala uwezo wa kuzuia uchaguzi. Narudia tena, Tundu Lissu na wenzake wasiwapotezee muda wanachama wao na Watanzania wanapoteza muda wao. Uchaguzi upo na wao hawana ubavu wala mamlaka yoyote ya kuzuia uchaguzi. Upo kwa mujibu wa sheria, ni katiba. Wabunge watakaa miaka 5, madiwani watakaa miaka 5, rais atakaa miaka 5. Ni jambo la kisheria, haliwezi likaondoshwa na chama cha Chadema. Ni kukiuka katiba, ni kukiuka sheria. Uchaguzi upo, msiwadanganye watu, mnawapotezea muda, hamna ubavu wa kuzuia uchaguzi usifanyike.